Well, huyo ni mimi. Pengine unajiuliza nini kimenikuta mpaka nimefikia hapa. Usijali, nitakwambia.
Ni shilingi ngapi kuondoka na wewe?
Samahani kaka, mimi sio biashara.
Kila mtu ni wa biashara. Sema ni kiasi gani?
Nimeshakwambia mimi sio biashara. Sitaki ukaniharibia siku.
Puuza.
Niache.
Nyamaza kuongea. Unafikiri unaenda wapi? Ungebaki hapa tuongee. Tuemeze kwa amani. Na kila mtu angeondoka kwa amani. Ila nahisi umechagua njia ngumu. Na mimi nitakuonyesha njia ngumu. Ukijaribu kufanya kitu chochote kile, hutaweza kuona siku ya kesho. Kwa hiyo twende.
Kutokana na ukorofi wangu, binti hakuwa na chaguo, ilibidi tu anifuate.
Tembea. Kama unataka kuumia, usifanye kazi yako. Asante sana kwa huduma yako. Nataka nikupe pesa. Kupa natoa bure. Halafu usije kumwambia mtu yoyote kilichotokea hapa. Wala sisikie sehemu yoyote. Nakwambia chini ya hii ardhi. Nitakuua kwa mikono yangu.
Ya kumaliza mambo yangu, niliondoka pasipo kugeuka nyuma huku nisijue nini kinaendelea huko nyuma. Kumbe nilikuwa nimejichanganya. Kwenye vitendo hivi mimi ni mzoefu sana. Nimeshawatendea mabinti wengi sana ukatili na hakuna hata mmoja aliyejaribu kuniletea shida, kwa kuwa wanajua mimi ni nani. Ukiniletea shida, sioni shida kukuletea shida zaidi ya ulioniletea wewe. Hivyo watu wananiogopa. Akilini mwangu nilijua kuwa na hili pia limeisha kama inavyoishaga mengine. Kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe. Haya kama kupambana na adui ambaye wewe humjui alafu yeye anakujua. Ni kama vita ya mlemavu wa macho na mtu ambaye anaona vizuri.
Inashangaza sana kumwona swala peke yake kwenye msitu wa Simba. Mbona peke yako? Uogopi kuwindwa?
Ukimwona swala yuko peke yake, kimbia Simba, huenda ni mtego kwako.
Naitwa Bernard. Nafanya biashara hapa mjini.
Mi si yoyote hapa, kwa sababu sio muhimu.
Unaweza kununulia kinywaji ili tuongee zaidi?
Hapana, kuna mtu namsubiri hapa, asije akajisikia vibaya kama akanikosa hapa.
Nadhani huna budi kuja na mimi binti. Huna chaguo.
Na kama nikikataje?
Nitahakikisha umevuja damu kabla hujaenda unapotaka twende.
Okay, twende unapotaka Mr. Bernard. Haya, nadhani hapa panafaa sana kwa mazungumzo Mr. Bernard.
Unaishangaza sana binti. Unajua sana napendelea nini? Haya sasa uniambie. Unataka mazungumzo ya amani ama ya vurugu?
Oh. Oh.
Sijawahi kuona mwanaume anamshikia mwanamke kisu. Ina maana nguvu zako hazitoshi mpaka ushike kisu? Haya, sawa. Unaweza ukaniambia nini kinakufanya ushike kisu?
Sina muda kuongea sana mwanamke. Haya, hebu lala chini hapo.
Ah,
Usinipotezee muda.
hebu acha haraka. Unadhani wewe ndo ulikuwa unaniwinda mimi? Hapana. Mimi ndo nilikuwa nakuwinda wewe. Alafu unaonekana una kiu na kuna kazi nzito inakuja. Hebu kunywa haya maji ili tuanze. Oh. Unaogopa? Unadhani nimekuwekea sumu? Hapana. Kwa nini nifanye hivyo? Kwa ajili yako. Kwa nini nimekuleta hapa? Hapa ndipo ulipobakia mdogo wangu Anet. Na mimi na wewe tunamalizana hapa hapa.
Safi sana. Yaani hakuna ndugu wawili. Kumbe unajua nini kinachoenda kutokea hapa. Haya, fanya haraka. Sina muda wa kupoteza hapa.
Hebu acha haraka. Alafu weka kisu pembeni. Mbona hivyo lakini? Niite Anita.
Tukamkanda mbili tatu. Sema nini? Acha naye akafumaniwa.
Ndio maana mimi simkubali yani.
Oh. Hivi ni kweli ama naota? Hivi sio wewe mdogo wangu Aneth unalia wewe? Unasema huyu mwanaume amekubaka? Ah, au na hapa amekulazimisha? Ngoja kwanza. Hivi mimi si nilimpa sumu? Kwa nguvu ile ya ile sumu, saizi huyu asingekuwepo hapa.
Mimi ndo nilimpa dawa na hapa wala hajanilazimisha, ni mapenzi yangu tu ndo amenileta hapa.
Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utashangaa ya Firauni. Sasa hapa mimi sielewi, ni wewe ndo Firauni au sijui ndo Musa? Hebu nieleweshe. Unataka kuniambia unampenda huyu mwanaume? Huyu mbakaji huyu?
Ndiyo nampenda na siwezi ishi bila yeye, na kama unataka kumpa sumu basi nipe mimi kwanza kabla ya yeye.
Hivi ni wewe Aneth unaongea hivyo?
Huyu ni shemeji yako na wala sio alionibaka, hivyo naomba uende, unatunyima uhuru.
Hebu ngoja niulize swali. Ni kweli unampenda, anakupenda au ni kwa sababu tu umemsaidia?
Mimi sijali, mimi ninachojua ni kwamba nampenda na yuko na mimi kwa sasa. Hayo ya mbeleni sote hatuyajui, hivyo nenda, mimi niko sawa.
Ah. Hebu ngoja niseme kitu kimoja. We jamaa, kitu chochote kitakachomkuta mdogo wangu mimi, nitahakikisha nimekata hiki kichwa chako kwa mkono wangu mwenyewe. Alafu hakikisha mdogo wangu kabla ya saa 1 amerudi nyumbani. Hajawahi kulala nje ya nyumbani.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Nitamrudisha nyumbani mapema, muda si mrefu. Alafu asante sana kwa kutuelewa. Yupo kwenye mikono salama, usio na wasiwasi kabisa.
Mikono salama. Wewe mbakaji, jichanganye uone mbuzi nyie.
Hey, dada, nenda basi, shida nini?
Nakumbuka mtu mmoja alishawahi kusema kuwa sisi hatuwezi kuitafuta bahati, bali bahati inatutafuta sisi. Kwa mara hiyo sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini, lakini sasa namuelewa. Hii ni bahati yangu.